Yes, bwana, mimi ni Kasamalo, tuko na Johari Chagula. By the way, ni miongoni mwa watu ambao wameacha legacy na bado wanaendelea kufanya vizuri katika industry ya Bongo Movie. Madam, kwema?
Kwema kabisa.
Maendeleo ni vipi?
Salama.
Sawa. Tupo katika faraja ya tasnia. Wengi wameondoka na hii ni siku maalum kwa mara ya kwanza inafanyika katika nchi yetu. Teki yako unaizungumziaje hili swala?
Cha kwanza nashukuru sana. Hili ni jambo moja kubwa sana na mimi nikiwa ni moja kati ya watu ambao wako kwenye kamati ya maandalizi. Kiukweli hili jambo ni kubwa sana na tunafurahi na tunashukuru sana kuweza kuwakumbuka wenzetu waliotangulia mbele za haki, kwa sababu hata sisi hatujui kwamba mimi nitaondoka lini au mwenzangu ataondoka lini. Kwa hiyo tumefurahi sana na tumeshukuru sana kuwepo kwa jambo kama hili. Tuwe tunatenga siku moja kwa ajili ya kuwakumbuka wenzetu wote, kwa sababu ni wengi sana ambao wametangulia mbele za haki. Takriban kuna wasanii na watu mashuhuri kama 200 na huko ambao wametangulia. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuwakumbuka wenzetu, kwa sababu kesho kesho kutwa hata mimi naweza nikawa sipo nikakumbukwa pia.
Sawa. Watu wengi wakati wanakuja hapa walikuwa wanazungumza kwamba wangetamani hili jambo liwe endelevu. Yaani inapofika mwezi wa 9 tarehe 7 basi iwe kama iidhinishwe kwamba kuwa ni faraja tasnia. Upo kwenye kamati. Hili swala mliwaza kwamba litakuwa endelevu ama ndio limefanyika hivi tena afu mtakuja kudiscuss kwamba liendelee ama lisiendelee mbeleni?
Hapana, hili jambo huu ni mwanzo tu. Hiyo ni mwanzo wa hili jambo. Na uzuri ni kwamba hili jambo si kwamba la kusema ni la mtu mmoja, hapana. Ni jambo la wasanii wote wa fani mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakuwepo kila mwaka na kama maombi ambayo yameombwa sana, na tunashukuru Mungu kwamba ni kitu ambacho kimeweza kukubalika. Kwa hiyo litakuwa linaendelea kila mwaka na ni jambo zuri kwa kutenga siku moja mkakutana kwa ajili ya kuwaenzi wenzenu kwa pamoja.
Sawa. Wengi umefanya nao kazi hapa, lakini marehemu Steven Kanumba umefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Kitu gani ambacho unaenda kukimisa ama umekimisa sana kutoka kwa marehemu Steven Kanumba, kwa sababu huyu ndo tulikufahamu naye mara ya kwanza kwenye movie ya Johari?
Cha kwanza hapa ni kama kwa siku kama ya leo, ni kweli siku ya kumwenzi watu waliotangulia, lakini pia ni kama mtu anakutonosha kidonda. Yaani kwa mimi binafsi yangu naweza nikasema yani nimeona kama yani kama ameondoka jana hivi, yani kama nimerudisha nyuma tena kumbukumbu zangu kuhusiana na kifo cha Steven Kanumba. Kwa hiyo tunasikitika, tunaumia, lakini tunazidi kumwombea na tutazidi kumkumbuka daima. Inaumiza, lakini inabidi tuzoee na tuweze kumwombea zaidi na tuweze kumuenzi. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuenzi mambo mengi ambayo wenzetu walitutangulia, tulikuwa tukifanya nao, tulikuwa tukiwa nao. Kwa hiyo Mungu tu aendelee kuwalaza mahali pema peponi.
Sawa. Mimi nilibahatika kufanya mahojiano kidogo na mama yake Steven Kanumba kama kwenye last week. Nikamwambia miongoni mwa watu ambao alifanya kazi na Steven Kanumba ni Johari Chagula. Alisema anytime akikupigia simu huwa una respond. Akiwa na shida yoyote ile lazima utaisolve. Na alisema kwamba ikitokea umezingua ana uwezo wa kukuita akakuchapa na viboko kabisa. Ukaribu wako na mamake marehemu Steven Kanumba uko vipi? Maana ni kama ni mtu ambaye anakushukuru sana na anasema kwamba ni mwanae mzuri sana.
Cha kwanza mama Kanumba na marehemu mama yangu ambaye Mungu pia naye amlaze mahali pema peponi, ni watu ambao walikuwa ni family friend. Kwa hiyo ni watu ambao sisi tumekuwa pamoja. Yaani mimi na marehemu Steven Kanumba ni watu ambao tumekuwa pamoja. Yaani wakati mama yangu ananilea mimi na mama Kanumba anamlea Kanumba. Kwa hiyo hata shule ya msingi mimi na Kanumba tumesoma shule moja. Kwa hiyo sisi ni family friend, ni watu ambao tumeishi pamoja kule mkoani Shinyanga na tumekaa, yani inaweza nikasema kwamba tumekuja kupotezana katikati, lakini baadaye tena ukubwani tukakutana tena tukawa tena pamoja. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yule ni family friend na mimi na familia yangu ya.
Kumbe ushikaji wako na Kanumba kuanzia juu kwa juu tu.
Tumesoma shule moja ya msingi.
Wapi hiyo?
Shinyanga, Ngokolo.
Alisema kwamba yote nyinyi kabila moja na Steven Kanumba.
Sisi wote ni kabila ambazo zinalandana. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa pamoja kiukweli. Sisi wote ni Wasukuma.
Sawa. Mama yake alikuwa anatamani siku moja kuona mwanae maendeleo documentary ambayo itaishi. Ikitokea sisi watoto zetu wakija kuuliza Steven Kanumba alikuwa ni nani, mbona watu wengi wanamuimba, wajue kitu gani ambacho alikuwa amekifanya. Upo kwenye kamati na kina Stephen Nyerere, mmewaza kuandalia kila mmoja moja documentary yake ambayo kuna siku watu waweze kukumbuka vitu ambavyo alikuwa amevifanya.
Mimi mwenyewe binafsi yangu kwanza kutengeneza documentary ya Kanumba ni wazo ambalo niko nalo na kama nimeliwekea kwamba nataka nilifanye kwenye akili yangu. Mimi kama mimi tu kwanza binafsi yangu. Kwa hiyo huwa naumia sana kuona kwamba yani Ni mpambanaji, ni mtu ambaye tumetoka katika safari moja. Umeona eh? Sasa tunapofika kwenye mafanikio na mwenzetu anapotuacha huwa inaumiza, inauma, kwa sababu tulipoanzia palikuwa ni pagumu sana kuliko tulipo sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kesho yangu mimi nitapenda sana kuona kwamba nina documentary ya Steve Kanumba ipo inatembea kupitia mimi au kupitia wenzangu ambao watakuwepo. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tuko mbioni, niko mbioni kuweza kulifanikisha hilo.
Okay. Sawa, kuna maswali mawili nataka nikazie hapa. Mara nyingi tunafahamu wasanii mnakuwa mna umoja wenu na mnakuwa mnajua stori zenu. Kuna mrembo mmoja alikuwa ameigiza way back anaitwa Mikala. Ni kitambo sana. Kumekuwa kuna maswali kila mwaka linazuka hili, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Kwako wewe Johari as a legend, unafahamu chochote kuhusu Mikala?
Kiukweli yani Mikala na muda mrefu sana sijamuona. Mara mwisho kumuona Mikala wakati tuko Game Fest Quality ndo nilionana naye, lakini na muda mrefu sikumuona, yani kama alikuwa ametoka kidogo kwenye tasnia. Kwa hiyo sikuwahi kumuona, lakini hapa katikati na mimi nikawa tu nasikia kwamba huyu aliyerudi ni yeye. Lakini cha kunishangaza nikaa namuona mbona huyu ni mdogo sana. Kwa Mikala lazima atakuwa katika age fulani hivi. Lakini napenda kusema kwamba sijawa na habari ambayo iko kamili kama yule ambaye anatembea sasa hivi ni Mikala au sio Mikala. Sijawa na taarifa kamili. Yeah.
Sawa, tumalize na hili la mwisho kabisa ambalo watu wengi wanatamani kulijua kwa sababu hujazungumza lolote. Kuna interview moja alifanyiwa Shamsa, aligoma kufanya mahojiano na kituo chako cha TV, aligoma kabisa. Watu wakawa wanauliza, hey, kuna nini kati yenu? Na ni jambo ambalo lilikuwa limetrendi.
Jamani, hilo jambo kwa nini siliongelee siku nyingine bana? Kiukweli napenda kuwashukuru watu wote walioweza kuitikia wito. Napenda kuwashukuru viongozi wote waliofika hapa. Napenda kushukuru pia kwa wasanii wenzetu kwa sababu katika hili jambo si jambo la kusema ni la kiimani sana, na ni jambo ambalo mtu halazimishwi, lakini anatakiwa kujitoa kwa moyo. Na katika maisha ukijua kwamba mimi hapa binadamu na hapa duniani napita, sidhani kama unaweza ukawa mbali kwa jambo kama hili. Kwa hiyo napenda kuwashukuru wasanii wenzangu, napenda kuwashukuru Steve Nyerere kwa kuleta wazo kubwa kama hili, na pia napenda kuwashukuru watu wote. Napenda kuwashukuru pia watu wa media ikiwemo Lokoma TV kwa ajili ya kuwa live na kuwepo pia katika hivi. Kwa hiyo napenda kushukuru watu wote.